بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. أخطاء اللسان، makosa ya ulimi. Kosa la kwanza katika makosa ya ulimi, التساهل بالغيبة والنميمة والاستهزاء بالمسلمين بخلقهم أو أخلاقهم، بخلقهم أو أخلاقهم. التساهل بالغيبة والنميمة، kudharau jambo hili la kusengenya na namima, kutia fitna. Pia walistihzai bilmuslimin, na kudharau jambo la kuwadharau Waislamu, bikhalqihim, kwa maumbile yao, au akhlaqihim, au kwa tabia zao. Kuwafanyia istihzaa Waislamu bikhalqihim, kwa maumbile yao, au akhlaqihim, au kwa tabia zao, ni katika makosa. Qala wa hadhihi muharramatun la yasughu limuslimin at-tasahulu fiha, haya mambo yameharamishwa, haijuzu, haifai kwa Muislamu kuyadharau. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khayran minhum, enyi mlioamini wasidharau wanaume kuwadharau wanaume wenzao, pengine wakawa hao wanaodharauliwa ni bora kuliko hao wanaodharau. Wala nisaa'un min nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhun, pengine hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanaodharau. Wala talmizu anfusakum, wala msizitie aibu nafsi zenu. Wala tanabazu bil alqab, wala msitane laqab na majina mabaya. وقال في الآية بعدها ولا يغتب بعضكم بعضا, wala baadhi yenu wasiwasengenye baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu? Fakarihtumuhu, hilo mnalichukia, kwa hiyo chukieni pia kuwasengenya ndugu zenu. Qala wa hadha ta'kidun ala tanfiri min alghiba, hii ni kutilia mkazo kuchukia jambo hilo la kusengenya. Wa amma an-namima faqad rawa Hudhaifa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata namam, haingii peponi namam, mtu mwenye kutia fitna. Haya mambo ya kusengenya sasa hivi yamekuwa ni kama mambo ya halali, Sasa hivi jambo la kusengenya limekuwa kama jambo la halali. Watu wanasengenya mpaka misikitini, watu wanasengenya kila mahali, kwa sababu ya kudharau dhambi hii ya kusengenya, na ni katika madhambi makubwa, na Allah ameifananisha na mtu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu. Kwa ni Allah amefananisha na sifa mbaya sana jambo hili la kusengenya, kuonesha ubaya wake. Kwa jambo la kusengenya ni jambo la hatari, ni katika madhambi makubwa ambapo Muislamu anatakiwa haraka haraka atubie kwa Allah Azza wa Jalla kwa sifa hiyo mbaya ya usengenyaji. Lakini mambo ya kusengenya yamezidi mpaka wanasengenywa maulama sasa hivi pia wanasengenywa, baadhi ya wanafunzi wanawasengenya maulama. Kwa hiyo ni jambo la hatari, kila mmoja katika sisi anatakiwa alinde ulimi wake na dhambi hii kubwa ya kusengenya ambayo wengi tunadharau. Wa amma namima, ama namima kutia fitna, faqad rawa Hudhaifa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulul jannata namam. Mtume anasema namam, huyu mwenye kutia fitna haingii peponi. Muttafaqun alayhi. Haingii peponi ikiwa Hatatubia na dhambi yake hiyo. Ikiwa hatatubia na dhambi yake hiyo, ajue hiyo ni sababu ya kutomuingiza peponi, dhambi hiyo ya kutia fitna baina ya huyu na huyu, au baina ya hawa na hawa, anatia fitna ili wasipatane, ili wagombane. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبرين يعذبان. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia makaburi mawili ya Waislamu yanaadhibiwa, yani watu walioko kule ndani, maiti wale wanaadhibiwa. Faqala, Mtume akasema, innahuma yu'adhabani, hawa wawili wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabir, na hawaadhibiwi katika jambo kubwa. Bala innahu kabir, lakini jambo hilo ni kubwa, sababu hiyo wanaofanya waadhibiwe ni kubwa. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa akienda baina ya watu kwa kufanya fitna. Hiyo ndiyo sababu iliyosababisha aadhibiwe. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana yamshi bin namima, alikuwa akienda baina ya watu kwa kufanya namima, kutia fitna baina ya huyu na huyu au hawa na hawa, ili wagombane, ili wasipatane. Hiyo ni sababu ya adhabu alqabri. Ama yule mwingine, fakana la yastatiru au la yastanzihu min albaul, alikuwa hajitakasi na mkojo. Ina maana mkojo haujamalizika, yeye anajisafisha alafu anavaa nguo, hatimaye mkojo ule unaingia katika nguo zake, na huku anakwenda kuswali hivyo hivyo, huku anakwenda kwenye mambo yake. Fakana la yastatiru au la yastanzihu min albaul au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi ni sababu za adhabu alqabri, namima, kutia fitna, na hiyo kwamba mtu hajajisafisha vizuri, mkojo haujamalizika kutoka, anajisafisha, akivaa nguo mkojo ule unaanza kutoka tena, halafu yeye ashughulike, anakwenda zake tu. Pia ni katika sababu ya adhabu alqabri. Aadhana Allahu wa iyyakum min dhalika aladhab. Fannamimatu muharrama, jambo la namima, kutia fitna, limeharamishwa. Wa minal kabair, na ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa jambo hili la kutia fitna. Wanamamu alladhi yasma'u kalama an-nas fayanqulu al-kalama ila man yasu'uhu liyufsida bainahum. Anamuelezea mtu huyo namam mwenye kutia fitna ni yule anayesikia maneno ya watu halafu ananukuu maneno hayo kwa mtu ambaye yanamuhuzunisha mambo yale, maneno yale, liyafsuda bainahum, ili aharibu ule undugu baina yao. Namam ni yule anayesikia maneno ya watu halafu ananukuu anapeleka kwa mtu ambaye maneno yale yanamuudhi na kumuhuzunisha, liyufsida bainahum, ili aharibu ule undugu na muwafaka ulio baina yao. Au huwa alladhi yati bikalamin kadhib liyufsida ma baina alahibba, au ni yule anayekuja na maneno ya urongo ili aharibu hali iliyo baina ya wapenzi wawili au wapenzi wengi wanaopendana. Yeye anakuja na maneno ya urongo ili aharibu yale mapenzi baina yao. Yote huu ni namam, ni huyo mwenye kutia fitna, ambapo la yadkhulul janna, nas'alullah al-afia. Qala walistihza'u billah au bilquran au birusulihi, kufanya istihza kwa Allah au kufanya istihza kwa Qur'ani au kwa mitume wake, hii ni kufurun, ni ukafiri. Kufanya istihza kwa Allah au kwa Qur'an au kwa mitume yake, hii ni ukafiri, waliyadhu billah. Qala ta'ala wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab, ukiwauliza wanasema sisi tulikuwa tu tukiingilia maneno na kucheza cheza tu na kufanya mchezo na haya maneno. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, waambie hivi kwa Allah na aya zake na mtume wake nyinyi mlikuwa mkifanya istihza. La ta'tadhiru, msitoe udhuru wowote. Qad kafartum ba'da imanikum, mmesha kufuru baada ya imani yenu. Walwajibu mahabbatu akhlaqi almuslimin wa dinihim wa hadi nabiyihim. Wajib ni mtu kupenda tabia za Waislamu na dini yao na mwongozo wa mtume wao. Fadhalika dalilu liman, hiyo ni dalili ya iman. Walistihzau bilislami kufrun, kufanya istihzaa kwa Uislamu huu ni ukafiri, waliyadhu billah. Aya hii ilikuja kwa wale wanafiki waliokuwa wakiwasengenya masahaba wa Mtume sallam, walivyokuwa wakisema hatujaona sisi watu wanaokula sana na watu waoga sana wakikutana na maadui kuliko hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni waoga sana halafu wapenda kula sana. Mmoja katika masahaba akasikia maneno hayo, akaenda kwa Mtume sallam akamuelezea jinsi wanavyosema wanafiki. Kwa hiyo moja kwa moja ikashuka hii aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kwa kufanya istihza kwa jambo lolote katika jambo la dini ni ukafiri. Jambo lolote katika jambo la dini, sunna yoyote katika sunna za Mtume ni ukafiri. Wajibu wa kila Muislamu alinde ulimi wake na kufanya istihza kwa jambo lolote katika mambo ya dini hii tukufu, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa unapofanya istihza kwa jambo la dini ni kwamba unamfanyia istihza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunatakiwa tujiepushe na jambo hili la istihza. Ikiwa kumfanyia istihza ndugu yako Muislamu ni haramu, je, kumfanyia istihza Allah? Je, kufanya istihza aya za Allah au sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni jambo ambalo Waislamu wanatakiwa wajiepushe nalo. Katika makosa ya ulimi, asabu washatmu walli'an, kutukana na kulani. Asabu washatmu walli'an. Qala wa kullu hadhihi manhiyun anha, yote haya yamekatazwa, jambo la kutukana, jambo la kulani. Walaysat min khisali almu'minin, hisi katika sifa za Waislamu mambo ya kutukana tukana mara kwa mara. Kama rawa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam laysa almu'minu bit-ta'ani wala al-la'an wala al-fahishi wala al-badhi. Muislamu hakuwa ni mwenye kutia aibu sana watu na kutukana sana, wala mwenye kulani, wala mwenye mambo ya uchafu, wala albadhi, wala mtu mwenye tabia mbaya. Muislamu hawi huyo bitaan, mwenye kutia aibu watu, wala laan, wala mwenye kulani, wala alfahish, wala mtu mchafu anayefanya vitendo vichafu, wala albadhi, wala mtu mwenye tabia mbaya na maneno yake ni mabaya. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wal Bukhari fil Adab al Mufrad wa jama'atun bi isnadin jayyid. وروى مسلم في صحيحه عن أبي الدرداء قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يكون اللعانون شفعاء ولا شهداء يوم القيامة. Hawawi wenye kulani ni shufaa, wenye kuomba shafaa, wala mashahidi siku ya kiyama. Hawatakuwa hao laanun, wenye kulani mara kwa mara, hawawi ni shufaa, wenye kuomba shafaa kwa Allah, wala hawawi ni mashahidi siku ya kiyama. Wakadhalika sabu bianwaihi, vile vile matusi kwa sampuli zake zote, la yahillu, sio halali kutukana. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, kila muislamu kwa muislamu mwenzake ni haramu damu yake, yani kumwaga damu ya muislamu, wa maluhu ni haramu mali yake kuichukua na kumdhulumu, wa irdhuhu pia ni haramu heshima yake kumvunjia heshima. Kullu almuslimi ala almuslim haramun damuhu wa maluhu wa irdhuhu, rawahu Muslim. Wa indahuma sibabu almuslimi fusuqun, kumtukana muislamu ni maasiya. Sibabu almuslimi fusuqun, kumtukana muislamu ni maasiya. Wa fi hadithi Jabir ibn Sulaim Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu la tasubbanna ahada, usimtukane yoyote. Hadithi ya Jabir ibn Sulaim, Mtume alimwambia la tasubbanna ahadan, usimtukane yoyote. Qala Jabir fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shata, sikumtukana baada ya maneno hayo ya Mtume muungwana wala mtumwa wala ngamia wala mbuzi, sikutukana tena. Fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shata, sikutukana baada ya hadithi hiyo ya Mtume, sikumtukana muungwana wala mtumwa wala ngamia wala mbuzi. Katika makosa ya ulimi, addu'a ala nafsi walmali walmal, kuiombea shari nafsi na mali na walad na watoto, kuwaombea shari, kuwaapiza shari. Addu'a ala nafsi walmali walwalad wa huwa manhiyun anhu, jambo hilo limekatazwa. Fala yasughu, halijuzu mtu kujitukana mwenyewe au kujiapiza na kujiombea shari au kumwombea mtoto wako shari au mali yako. Qala wa ala almuslimi alwaqi fihi an yuawwida lisanahu tarkahu, ni juu ya Muislamu mwenye kuingia katika kosa hilo aupe mazoezi ulimi wake kuacha jambo hilo la kuiapizia nafsi yake shari. Fa an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tad'u ala anfusikum, msiziombee shari nafsi zenu, wala tad'u ala auladikum, wala msiwaombee shari watoto wenu, wala tad'u ala khadamikum, wala msiwaombee shari watumishi wenu, wala tad'u ala amwalikum, wala msiziombee shari mali zenu. La tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'alu fihi ata'an fayastajiba lakum, msije mkawafiki kitambo kwa Allah, kitambo ambacho akiombwa kitu fayastajiba lakum, asije akakubalieni hayo maapizo yenu, isije Allah akayakubalia halafu mkawa mmejidhuru wenyewe. La tuwafiqu min Allahi saa, msije mkawafiki kwa Allah kitambo ambacho yusalu fihi ataan, Allah anapoombwa kitu fayastajiba lakum, asije akakukubalieni hayo maapizo yenu mlioapiza watoto wenu shari au watumishi wenu au mali zenu. Rawahu Muslimun wa ghayruhu. Waqala jalla fi ulah walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhair laqudiya ilayhim ajaluhum, lau Allah angewaharakishia watu shari kama anavyowaharakishia kheri, laqudhiya ilayhim ajaluhum, ingekuwa wameshahukumiwa ule muda wao wa shari hiyo. Walau yuajjilu Allahu linnasi sharra isti'jalahum bilkhair laqudhiya ilayhim ajaluhum, lau Allah angewaharakishia watu shari kama anavyowaharakishia kheri, laqudhiya ilayhim ajaluhum, ingekuwa tayari imeshahukumiwa kwao ajaluhum, ule muda wao wa hiyo shari kuwafikia. Kwa hiyo haitakiwi mtu kuwapiza apiza na kuomba shari. Pengine aweza akaomba hapo hapo Allah akamkubalia hiyo dua yake ya shari, ikatokea shari ile bila mwenyewe kufikiria mtu huyo. Kwa jambo la kuwapiza shari, jambo la kuomba shari halitakiwi kwa Muislamu. Kosa la nne, sabul ayami washuhuri wasinin, kutukana siku na miezi na miaka, kuitukana, kuzitukana siku na miezi na miaka. Rawa al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala qala Allah azza wa jalla yu'dhini ibnu adama yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan-nahar, ananiudhi mwanadamu, yasubbu ad-dahra, anatukana mwaka, wa ana ad-dahru, mimi ndiye mwaka, Uqallibu al-laila wan-nahar, nageuza usiku na mchana. Jambo la kutukana na kulaumu mwaka huu bwana, mwaka huu ni mbaya sana, mwaka huu umeanza vibaya sana, mwaka huu umeanza vibaya, biashara zangu haziendi, mambo yangu haendi, huu ni mwaka ni mbaya. Hiyo ndiyo kutukana. Hiyo ndiyo kutukana na kulaumu mwaka, kutukana zama, wakati, yote hayo yamekatazwa. Hii ni hadithi al-Qudsi, yuudhini ibnu adama yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan-nahar. Kutukana zama, wakati, mvua, jua, yote hii kutukana na kulaumu jua kali, kulaumu mvua. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yaqulanna ahadukum ya khaybata ad-dahr fa inna Allaha huwa ad-dahru, rawahu Muslim. Asiseme mmoja wenu ewe hasara ya mwaka huu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye huyo mwaka, ndiye anayebadilisha usiku na mchana, ndiye anayefanya mambo yote ya mwaka. Kwa mtu asitukane na kulaumu mwaka au kulaumu wakati au kulaumu zama fulani. Fa inna Allaha huwa ad-dahru, rawahu Muslim. Wa qawluhu wa ana ad-dahru uqallibu al-layla wan-nahar, yani anna ma yajri fihi min khairin wa sharrin huwa biiradati llah wa tadbirihi biilmin minhu ta'ala wa hikmah. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika alhadithu alqudsi, wa ana dahru, mimi ndiyo dahr, mimi ndiyo mwaka, nageuza usiku na mchana. Maana yake anna ma yajri fihi, ni kwamba yanayotokea katika huo mwaka, min khairin wa sharrin, iwe ni khairi au shari, huwa biiradati llah, ni kwa kutaka kwa Allah, wa tadbirihi, na matengenezo yake na tasarufati zake, biilmin minhu ta'ala wa hikma, yote yanayotokea ni kwa ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma zake. La yusharikuhu fi dhalika ghayruhu, hashirikiani na Allah katika mambo hayo asiyekuwa yeye. Yeye peke yake ndiye anayefanya mambo hayo. Ma shaa kan wa ma lam yasha lam yakun, Allah analotaka huwa, asilotaka haliwi. Kwa haifai kutukana hivyo, kwa sababu Allah ndiye anayetaka yafanyike mambo hayo yote yatakayofanyika, iwe ni mambo ya kheri au mambo ya shari. Ndiyo maana haitakiwi kutukana mwaka, haitakiwi kutukana zama, haitakiwi kutukana lolote katika mambo ya dunia. Falwajibu inda dhalik hamduhu fil halatain, wajibu kwa hayo ni kumhimidi Allah na kumshukuru Allah katika zote hali mbili. Wa husnu dhanni bihi subhanahu wa bihamdi, na kumdhania vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, wa bihamdihi, pamoja na kumsifu. Warujuu ilayhi bitauba walinaba, na kurejea kwake kwa kutubia. Intaha min Fathil Majid. Kwa hiyo inatakiwa mtu asitoe ulimi wake akatoa maneno machafu kwa kutukana mwaka au kwa kulaumu mwaka au kwa kulaumu vitu vyovyote katika vitu ambavyo ni katika kutaka kwa Allah. Mambo yote yanayofanyika ni katika iradatillah wa mashiatihi wa tadbirihi. Kwa mtu anapotukana na kulaumu, analaumu ile mashiatullah, kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tadbirihi wa tasarrufatihi. Qala walaysa min sabbi ad-dahri wasfu as-sinina bishidda wal ayami bin-nahs, si katika kutukana mwaka kusifu miaka kwa shida na kusifu siku kwa nuhusi, kwamba si hizi siku za nuhusi. Kaqaulihi ta'ala thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun, kisha itakuja baada ya hapo miaka ile migumu mizito. Wa qawlihi fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuhusi inayoendelea. Lianna dhalika alwasfa bilidafati ila nnas ay shidadun alaihim nahsin alaihim, miaka ni migumu kwao na ni nuhusi kwao, wa nahu dhalik. Hiyo si katika kusifu kutukana mwaka. Hii si katika kutukana mwaka, hii ni kuelezea kwamba ule ugumu ni kwa watu, watu wataona ugumu, watu wataona nuksi. Kwa hii Yaqul lianna dhalika alwasfa bilidafati ila nnas, sifa hiyo ya ugumu na nuhusi ni kuwategemezea watu, ay shidadun alaihim nahsin alaihim wa nahu dhalik. Amma alyawm wasana falaysa lahu min al-amri shay'un wal amru kulluhu lillah. Ama siku na mwaka, hiyo hakuna jambo lolote la mtu yoyote anayetasarraf katika siku na mwaka. Wal amru kulluhu lillah, mambo yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.